Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, tuko maeneo ya Karume, Dar es Salaam, sehemu ambayo ni mashuhuri maarufu kwa mahitaji yanayohusiana na nguo, viatu, mabegi. Hapa kuna wafanyabiashara mbalimbali ambao wanafanya biashara kwa daraja la juu, na hichi ni kitovu cha kiuchumi kwa vijana wengi na kwa nchi yetu, lakini pia kwa jiji la Dar es Salaam. Lakini pembeni ya ile eneo la Karume hapa sokoni kuna tawi la klabu ya Simba panaitwa Unstoppable, Simba Unstoppable. Tawi lao liko hapa na sisi tumekuja kuzungumza na wadau na wanamichezo na mashabiki wa klabu ya Simba ambao kwa sasa wako nafasi ya pili kwenye NBC Premier League, lakini tarehe 23 wana mchezo nyeti wa hatua ya makundi dhidi ya vinara kundi lao, nazungumza ASEC Mimosas, mchezo ambao utapigwa katika jiji la Abidjan, lile lile jiji ambalo limeshuhudia AFCON ikitamatika na ubingwa ukibaki kwa mwenyeji Ivory Coast. Ale mbele yangu ni shabiki mwanachama mkereketwa mfia bendera ya klabu ya Simba, shabiki wa Simba ambaye atakwenda kuwa sehemu ya mazungumzo haya ambayo tunaanzia hapa. Hii ni Lokoma TV na mimi ni Isike Fredi Eli Kapitano, mzee pachafu nikupe safi kipana nyeusi na kupa nyeupe iliyong'aa kama tishu. Moja kwa moja tunataka tuanze mazungumzo yetu kwa njia ifuatayo. Hapa kwenye kifaa changu cha mawasiliano nina orodha ambayo imepostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Lokoma TV ambako inaonyesha kwamba bwana hapa huyu aliyeposti ameandika kwamba klabu ya Yanga imekamata nafasi ya pili kwenye orodha ya vilabu vyenye wafuasi wengi wa asili Afrika. Na hii orodha bwana hapa inashangaza kidogo. National Rally ana mashabiki takriban milioni 70, lakini nafasi ya pili iko Zamalek ana takriban milioni 30 mashabiki. Nafasi ya tatu iko nafasi ya pili ni Young Africans wafuasi milioni 35, nafasi ya tatu ipo Zamalek milioni 30. Hapo ukitafuta Simba iko nafasi ya sita ikiwa na wafuasi milioni 10. Swali liko hapo hapo. Klabu ya Simba kwa takwimu hizi ana wafuasi milioni 10, yani mashabiki ambao rasmi wanaonekana kwenye vyanzo mbalimbali na wafuasi wanafika milioni 10, lakini Yanga wanafika milioni 35. Kuna swali tunakujiuliza sisi kwa Tanzania tunajua Simba na Yanga wanafuatana kwenye mashabiki. Kwa takwimu hizo nataka kuniambia Simba imeshuka kwenye kiwango hicho cha kuwa na mashabiki, ama nini kimefanya klabu ya Yanga iko na iwe juu zaidi kuliko klabu yako ya Simba? Karibu, jina lako nani?
Kwanza kwa jina anaitwa Hassan Udi Marijani aka Mzee wa B. Kwa nini tunazungumza Mzee wa B? Kwa sababu tunaelekana katika timu zetu hizi za Simba na Yanga. Unajua kuelekea taswira zetu za Kitanzania kwamba kila kitu kinavyokuja kinakuja kinaletwa kutokana na kitu kilichotokea. Hapa katikati lilitokea sakata la Mayele na Yanga. Kwa hiyo kama lilitokea sakata la Mayele na Yanga, ni lazima tuletewe kitu ili lifunike ile la Mayele na Yanga. Automatically tu kwa takwimu ya vilabu vya Simba na Yanga kwenye kuwa na mashabiki, wanachama au wafans, hawezi kutoka mtu kutoka Uingereza au kutoka mtu kutoka Saudi Arabia aje tuletee takwimu hizo, na wakati sisi wenyewe tunazijua. Kwa haraka haraka tu hapa Watanzania tuko zaidi ya milioni 60. Juzi tu sensa imepita. Kama juzi tu sensa imepita milioni 60, wewe unapata kiburi gani cha kutuambia sisi Simba tuko 10, milioni 10, alafu Yanga kwa milioni 30? Umeitoa wapi? Ina maana tukigawa kwa mbili milioni 60 yenyewe inajieleza. Ikishajieleza yenyewe milioni 60 wanaobakia ni Simba na Yanga. Sasa hili limeletwa ili kufunika ujini wa Mayele, ili tufunike huku tuliote, lakini katika uhalisia takwimu zetu sisi zinajulikana katika register. Takwimu zetu sisi zinajulikana katika viingilio. Takwimu zetu sisi zinajulikana katika mechi. Sasa watu waangalie, walete hizo register zao. Tumeiona Medeama na Yanga imechezwa taifa. Tumeona Simba na Wydad wamecheza taifa. Ina maana hizo takwimu wazilete pale, waangalie ni kina nani walijaza ule uwanja, na uwanja unajulikana unaingiza watu elfu ngapi? 60,000. Sasa kama sisi watu 60,000 tulikuwa vile, ina maana hao watu milioni 30, kwa nini washindwe kupata hata watu 30,000 au 40,000? Maana mechi ya Medeama na Yanga ilionekana jinsi ilivyopaya. Mechi ya Al Ahly na Yanga ilionekana, na pale watu walikuwa wamekatua tiketi waende jinsi ilivyopaya, alafu unakuja kuletea takwimu hizi. Sasa hizi takwimu zinaletwa imradi tufungue peji tuende, lakini kiuhalisia kabisa sisi tunasema kwamba tuna fakta ya kusema sisi mashabiki wa Simba ni wengi kuliko mashabiki wa Yanga kutokana na reality zinazoonekana. Kwa mfano, tukienda Simba Day unaona kitu kilichotokea. Kwa mfano, African Football League iliwapa Simba mashabiki bora. Kwa nini iliwapa mashabiki bora? Waliona uwingi wa Simba, waliona takwimu wa Simba pale.
Sasa mlete takwimu hizo mlizotuletea. Hii takwimu itakuwa imewekwa kwa sababu aliandika ni mtu, lakini kwa mimi sasa kama shabiki, hii takwimu hii haiwezi ikaniweka sehemu sahihi, kwa sababu Simba yangu naielewa na Watanzania tunajielewa na waelewa. Kwa hiyo kama ni kwa dunia nzima sasa, alafu neno lilo walotumia, wametumia neno ambalo likionekana mashabiki wa Tanzania asili. Tunajua maana ya neno asili, ina maana ni Watanzania wa klabu hizo. Yanga ndio patikane milioni 30, Simba patikane milioni 10. Hii ni nothing. Hiki ni kitu ambacho hakipo. Kwa nini hakipo? Kutokana na takwimu walizozileta. Simba inaonekana, Simba inajulikana, na Simba ilipofika vile nani, nafasi ya 7 imewekwa pale, tumeona. Mashabiki bora wamewekwa pale, tumeona. Na tunaona hata vilabu vikiingia. Kwa mfano tumeona tu jana mechi ya juzi imeenda kuchezwa Mbweni na ni General Isamuhyo. Hebu angalia uwanja wa kijeshi, lakini uwanja wote ulioenea kina nani? Watu wa Simba. Tumeona mechi iliyoenda kuchezwa, mechi mbili zilizochezwa wapi? CCM Kirumba, mechi ya Azam, mechi ya Geita. Nenda kaangalie. Tumeenda kuangalia mechi ya Kigoma, nenda kaangalie. Tumeenda kuangalia mechi ya Tabora, nenda kaangalie. Wewe takwimu hizo umezitoa katika taasisi gani? Wewe umekwenda kupata usahihi huo kwa kupitishwa sehemu gani? Kwa hiyo msituletee masuala ya siasa mkaleta huku. Kama unataka kuzima kitu, zima kwa fakta. Kwa mfano, tunaelekea katika masuala ya kimataifa. Maana haya sasa hivi ni masuala ya kimataifa. Tunapata ushindani Tanzania. Kwa nini tunapata ushindani? Sehemu tuliokuwa ipo sisi, kuna wenzetu wanazililia. Leo Uganda wanalia, kwa nini wao wapeleke timu 4? Leo Kenya wanalia, kwa nini wametolewa kabisa katika mashindano? Leo Libya wanalia, kwa nini kuna timu hizi? Tunakwenda katika mashindano ya kimataifa. Timu zetu tumebahatika 16 bora tumeingiza timu 2 ili tuende katika robo finali. Tunafanya vipi ili tuende robo finali? Tukikutana sisi wote tuna pointi 5-5. Lakini jana mechi zimechezwa tumeona. Je, kwa mfano klabu pendwa ya Yanga, maana tunaita klabu pendwa. Kwa nini klabu pendwa? Kwa sababu tunaona wanakwenda na nini? Na motion. Asilimia kubwa ya Yanga tulikuwa nao sasa hivi ni Yanga Nabi na Yanga vikombe. Kwa nini tunazungumza Yanga Nabi? Wengi wameshangilia na Yanga baada ya kusikia imecheza nini? Finali. Na wengi wamependa Yanga baada ya kuchukua vikombe viwili. Lakini Yanga wenyewe walitoka nayo mbali, wanaelewa hivi vitu. Kwa hiyo wamejiandaa vipi kuhakikisha wale watu wawili mmoja anaondoka, yeye anaingia? Yaani ili robo finali uende, zinatakiwa timu mbili tu. Ina maana katika timu mbili hizo Yanga ili aende Belouizdad au Al Ahly, mmoja aende kwa mama yake. Je, kikosi mlichokuwa nacho, dirisha limepita dogo, usajili mliofanya, mechi jana tumeziona. Je, wewe kuna nani unaweza kumtoa pale? Tarehe 24 inakuja, maandalizi ya tarehe 24 ya kumtoa Belouizdad ambao mpira ameuonyesha pale. Gamondi, unaweza ukatengeneza kitu kuanzia leo mpaka tarehe 24, tukaja kupiga makofi hapo. Huo ndio mpango kazi. Utuite mashabiki, waite mashabiki kuandaa mpango wa kwenda kuitoa nini? Belouizdad. Sio unatuambia kwamba tuna mashabiki milioni hii, mashabiki milioni hii. Jana walikuwepo mashabiki zaidi ya 60,000 ndani ya wapi ya Algeria. Nadhani mechi ilionekana, lakini Al Ahly hawakuangalia wingi wa nini? Wa mashabiki. Waliangalia kapasiti yao. Tumekuja hapa na timu yetu hatujakamilika. Mpango kazi wa A ni kwenda kuitafuta suluhu, kwa sababu wachezaji wetu wengi wako nini? Wako likizo. Nyinyi kikosi ni kuwa nacho, tukaitafute suluhu. Tunatafuta vipi suluhu? Tuwaachieni Belouizdad wacheze mpira katika eneo ambalo kwetu sisi ni salama. Wakitaka kuingia tuchukue mpira tupeleke, tupige counter attack, dakika 90 zinaisha, kitu kimepatikana. Kwa sababu gani? Timu tuliokuja nao na wachezaji kweli, mpango kazi umeonekana, umefanyika. Sasa tunatakiwa na nyinyi Yanga, kwa sababu nafasi yenu iko Dar es Salaam. Kwa sababu mechi ya Dar es Salaam ndio kuipeleka Yanga robo finali, na mechi ya Dar es Salaam ndio kuitoa Yanga robo finali. Nini Yanga wafanye? Ni lazima wakae katika mikakati. Mikakati hiyo, benchi la ufundi wakae kama benchi la ufundi, mashabiki mchezaji wa 12 akae kama mchezaji wa 12 pale pale, taifa nao likae kama taifa, kwa sababu kwamba Yanga ikienda robo finali, serikali ya Tanzania itapata hela za kigeni, Yanga wenyewe wachezaji wake watauzika, na mashabiki wa Yanga nao watajulikana. Kwa sababu gani? Timu kwenda wapi robo finali? Tunaenda vipi? Ina maana kila mmoja acheze pati yake. Msingojee mpaka watu wawanunulie tiketi. Wewe sasa hivi kwa life ya Tanzania kubajeni 10,000 kwa ajili ya Yanga wako inawezekana. Kuanzia leo tafuta 2,000 yako 500 au 2,000 mpaka tarehe 24 ikifika, hela ya kuingia ipo, hela ya kwenda kuhamasisha ipo, mnajaa pale.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.